Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Jeshi lachukua uongozi nchini Sudan. Rais Omar al-Bashir akamatwa na jeshi ya nchi hiyo, huku likisema litasimamia serikali ya mpito kwa kipindi cha miaka miwili. Baadaye, suluhu ya kuimarisha upatikanaji wa nishati iko wapi hapa barani Afrika? Tunaangazia jinsi ya kuziba pengo hilo. Kisha kuanzishwa kwa safari za ndege za moja kwa moja kutoka Kigali hadi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutaimarisha vipi chumi za mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki? Tunapigia miale swala hili. Masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo. Hiki ni kipindi kinachokutaarifu kuhusu habari za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tunaanzia Sudan ambapo jeshi limetoa taarifa kuchukua usukani baada ya kumfurusha Rais Omar al-Bashir mamlakani. Jeshi pia limefutilia mbali katiba ya nchi hiyo na pia kuamrishwa kuachiliwa huru kwa wafungwa wa kisiasa. Jeshi pia limepiga marufuku shughuli za usiku zote kwa muda wa mwezi mmoja, likisema hii ni kwa sababu ya kutaka kudumisha usalama. Sasa tukiachana na masuala ya Sudan, Afrika inakabiliwa na changamoto la uwepo wa umeme wa kutosha. Mojawapo wa njia zilizopendekezwa kujaza pengo hili ni kuzingatia nishati mbadala kama vile jua na upepo. Shirika la kimataifa la kawi la IEA linakadiria kwamba kufikia mwaka 2040 uzalishaji wa nishati mbadala utafikia nusu ya kawi inayotengenezwa eneo la kusini mwa jangwa la Sahara, hii ikiwa kuzalisha gigawati 1000 za nishati ya jua na gigawati 110 za nishati ya upepo. Hii ni kulingana na Benki ya Maendeleo barani Afrika. Hata hivyo, kuzalisha kawi hii kwa kiasi kikubwa kuna gharama ya juu, na hiki ni kikwazo kwa biashara ndogo ambazo zinategemea kawi katika uzalishaji. Hebu sasa tupate kauli za wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusiana na namna ambazo unaweza kutumia nishati vyema ili kuhakikisha kuwa biashara yako hailemazwi na gharama hii.
Asubuhi tunapoingia ofisini tunawasha AC zote mbili, alafu baadaye ofisi ikishakuwa imepoa, yani joto limepungua, tunazima moja, tunatumia AC moja. Njia ya pili tunatumia taa au light bulbs ambazo zinatumia nishati ndogo ya umeme, kitaalamu wanaziita energy saver. Njia nyingine ni kuwahimiza wakufunzi wetu pale ofisini kutumia kompyuta mpakato au kwa kitaalamu laptops wakati wanapofundishia wageni, kwa sababu zile zina uwezo wa kuhifadhi umeme kwa muda mrefu kidogo.
Ni muhimu kuelewa kiasi cha matumizi na mbinu msingi za kuhifadhi nishati. Ufahamu huu unaweza kuongeza kwenye sera ya biashara. Unapaswa pia kutekeleza mikakati ya kupunguza utumizi wa nishati ambayo inaweza kuwa rahisi kama kuzima taa za stima wakati kuna mwangaza wa kawaida ama mashini wakati ambapo hazitumiki. Waweza pia kuhusisha wataalamu watakaosaidia kutathmini mbinu zingine zinazoweza kutekelezwa.
Kama wanaweza weke sensors zenye pia automatically zitawaka na zitazima kama kuna mtu kwa hiyo room. Alafu wanaweza enda kwa solar energy. Hii itapunguza gharama yao ya kulipa bills na pia itawezesha kuwa more energy efficient. Asante.
Ili kuchanganua suala hili kwa kina, mwanahabari mwenza George Ndirangu amehudhuria kongamano la nishati mbadala ambalo limeandaliwa hapa jijini Nairobi na wadau mbalimbali. Tazama.
Niko katika kongamano la nishati mbadala lililoandaliwa na KAM, yani chama cha watengenezaji bidhaa katika viwanja nchini Kenya. Kwa sasa wacha tuungane naye afisa mkuu mtendaji wa KAM aitwaye Phyllis Wakiaga atueleze basi vipi mambo yanaendelea vipi kwenye sekta hii ya umeme. Sasa sekta hii ina watu wenye pesa nyingi basi, na tunao vijana wadogo wenye ideas, wenye biashara ambazo wanataka kuziendeleza. Kwa hao tunawaambia nini?
Asante sana. Kongamano hili hapa Safari Park wiki hii ni kongamano ambalo linaleta Wenye ni members wa Kenya Association of Manufacturers ambao wanatengeneza bidhaa hapa nchini, na linaleta pia wale ambao wanakuja na innovations katika mambo ya umeme na energy hapa nchini.
Tunao wanabiashara wengine wakitafuta pesa wanashindwa ni nani watuongelesha, ni nani watuongelesha juu ya kujiendeleza kibiashara. Hapo kutendaje?
Mambo ya biashara ni mambo ambayo tunaendelea kuangalia kama chama cha Kenya Association of Manufacturers. Ukiongea mambo ya pesa, hiyo ni shida ambayo imekuwa shida ambayo tunatatua sana sana katika biashara ndogo. Wanatafuta jinsi ya kupata fedha ili waweze kuendeleza biashara zao. Na katika association, zile kampuni ambazo tuseme ni ndogo, SMEs, tukifanya energy audits, yani tukienda kuangalia vile wanatumia umeme, zile kampuni ndogo hata hatuitishi pesa, tunafanya subsidy ya 100% ili tuweze kuwasaidia kuangalia kama SMEs katika sekta ya kutengeneza bidhaa vile wanaweza kufanya kazi yao na kuhakikisha kuwa wanapunguza bei ambayo wanalipa katika mambo ya umeme na kuingia pia renewable energy. Kwa hivyo katika zile kampuni ndogo hatuwaitishi pesa yoyote, tunafanya 100% subsidized audits. Na pia mambo ya fedha, kuna jinsi nyingi ambazo watu wanaweza wakiwa na hizo ideas wanaweza kupata katika projects tunafanya. Kuna moja tunaitanga Sustainable Use of Natural Resources and Energy Finance, ambapo tuko na laini ya fedha ambayo iko katika benki tatu hapa nchini, ambapo hizo fedha zinasaidia kampuni ziwe ndogo ama ziwe kubwa kwenda kuweza kufanya investments katika mambo ya efficiency ili waweze kupunguza bei ya kufanya biashara, na pia wakitaka kuweka biashara mpya ama investments katika renewable energy.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo Benki ya Dunia imesema kwamba Msumbiji imepata hasara ya kati ya dola milioni 656 hadi dola 773 kutokana na kimbunga Idai ambacho kiliharibu vibaya nyumba, miundombinu pamoja na kilimo. Inasema kwamba uzalishaji umepungua kwa kiasi kikubwa, hatua ambayo inaendelea kuathiri biashara. Ethiopia imepiga marufuku matangazo yote ya pombe kama sehemu ya kuimarisha afya ya wananchi wa taifa hilo. Marufuku hiyo inajiri mwezi mmoja baada ya serikali kuweka marufuku uvutaji wa sigara hadharani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye kuanzishwa kwa safari za ndege za moja kwa moja kutoka Kigali hadi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sasa kampuni ya ndege ya Rwanda Air inatarajiwa kuanzisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka Kigali hadi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo mwezi huu wiki ijayo. Sasa ujio wa safari hizi za ndege, safari ambazo zitajumuisha usafiri wa abiria na mizigo, umuhimu wake kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla ni upi? Sasa Rwanda na DRC wamekuwa wakikumbwa na mzozo wa kidiplomasia kwa miongo zaidi ya miwili. Mzozo uliathiri biashara kiasi cha kulazimu wanaosafiri kutoka Kigali kutua Nairobi, Kenya kabla ya kuelekea DRC. Kulingana na Trademark East Africa ni kuwa DRC ni soko muhimu linalowajibikia 6% ya jumla ya bidhaa zinazoingia DRC kutoka mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa Uganda ikifaidi mno kutokana na biashara zinazoendeshwa mipakani mwa mataifa hayo. Aidha, 45% ya bidhaa kutoka Rwanda zenye thamani ya dola milioni 80.25 ziliuzwa DRC mwaka 2018, biashara inayotekelezwa katika mipaka ikiwa juu mno. Hii ni kulingana na taasisi ya utafiti na takwimu kutoka Rwanda. Kwa sasa naungana naye mchumi Paul Mashauri kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kuzungumzia swala hili kwa kina. Paul, karibu katika Mitikasi Leo. Labda hatua ya kuanzishwa kwa safari za moja kwa moja kutakuwa na manufaa ipi katika nchi hizi mbili?
Asante sana. Kwanza kabisa, kama unavyojua, Kinshasa pale Kongo ni moja kati ya miji mikubwa mitatu Afrika baada ya Lagos na Cairo. Na hii inamaanisha kwamba watu wengi sana wanakuja pale Kongo, na kuanzishwa kwa safari hizi zitasaidia sana nchi ya Rwanda na nchi nyingine, kwa sababu Afrika inatanuka, na sasa hivi jitihada nyingi za nchi za Kiafrika ni kuongeza soko. Ina maana soko litakuwa kubwa na itafungua milango ya biashara nyingine nyingi ambazo zinafanyika katika eneo hili.
Labda ukizingatia kwa urefu katika ukanda wa Afrika Mashariki, mataifa gani yanatazamiwa kunufaika na safari hizi?
Kama unavyojua tuna nchi kama Tanzania ambayo na yenyewe pia imejaribu sana kuimarisha safari za ndege zake za Air Tanzania. Tuna nchi kama Kenya na pia mwaka jana kule nchini Rwanda, Rais Kagame alikuwa ni mmoja wa marais ambao walizindua ule mkakati wa kusaidia ukanda wa Afrika nzima kuweza kufanya biashara pamoja au Continental Free Trade Agreement. Na hii ni muhimu kwa sababu nchi za Kiafrika sasa zimefika hatua ya kuweza kufanya biashara kwa pamoja, lakini ili ufanye biashara unahitaji kuwa na njia rahisi zaidi za kuweza kusafirisha abiria pamoja na mizigo.
Mataifa mengi barani Afrika hayajafungua anga zake kwa mataifa mengine barani. Labda ujio wa safari hizi za moja kwa moja kutoka DRC na Kigali, unaona kana kwamba mataifa mengine barani Afrika yataiga mfano, licha ya kwamba tunasubiria kutekelezwa kwa soko huru la Afrika Mashariki.
Ndio, huu ni mwanzo mzuri kwa sababu ukiangalia kuna changamoto nyingi sana katika eneo la usafiri wa anga nchini katika bara la Afrika, na zaidi tu ya hatua ya kufungua anga lake, bado nchi nyingi sana zina taratibu ngumu za kuweza kuanza usafiri wa anga, tunaita bilateral agreements. Kwa hiyo nchi hizi zinaweza zikaona huu ni mwanzo mzuri, kusiwe na changamoto au vikwazo kwenye kufungua anga zake. Lakini pia utaratibu wa visa, kuna changamoto unaposafiri Afrika, hakuna ule utaratibu wa kuchukua visa unapofika katika eneo unalosafiria, ambapo Rwanda pia wameweza kumudu kufanya hivyo. Kwa hiyo yote haya yakifanikiwa, sio tu biashara, hata ajira zitaongezeka. Ile brain drain tumekuwa tukilalamika siku nyingi ya kwamba Waafrika wanaenda nchi za nje, ikiwa ni pamoja na Ulaya, itahamia Afrika. Tuone Watanzania wakienda Kenya, wa Rwanda wakienda Afrika ya Kusini, kwa sababu hili ni bara moja, na ndoto yetu ni kuwa na Afrika ambayo imeepukana na tatizo au changamoto ya umaskini.
Shukran sana Paul Mashauri kwa tathmini hiyo. Naam, iwapo ilikupita, gazeti la East Africa linaripoti kuwa rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa zamani wa waasi Riek Machar wapo mjini Vatican kwa kile kilichotajwa kuwa maombezi ya kukutanisha pamoja. Kanisa la Kikatoliki linasema kuwa hatua hii ni muhimu sana katika kumaliza mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe nchini humo. BBC kwengineko inaripoti kuwa mwili wa mtalii aliyeteleza na kutumbukia katika mto Nile nchini Uganda akijaribu kupiga selfie umepatikana. Asubai Matakar alikuwa akizuru maeneo hayo. Mie ni Lynace Mwashighadi, mwisho mwa Mitikasi leo, majaliwa.